Kama mwenyekiti wa Jumuiya wa Kongo waishio Tanzania, naitwa kwa jina ya Jean Paul Lopenge Fariala, lakini maarufu sana kwa jina ya President Lengos VIP. Leo kama tuko hapa ni kwa sababu moja tu, tunataka kutangazia ndugu zetu wa Kongo, wa Tanzania ambao wanaweza kujisikia kupata nafasi ya kuya kujumuika na sie pamoja kwenye sherehe yetu ya miaka 66 ya uhuru wetu wa Kongo. Ile kitu itafanyika hapa tarehe 30 Juni mwezi huu hapa Montana. Itakuwa kitu kizuri sana. Yoyote yule atajisikia nafasi, atapenda kuungana na sisi kwa namna moja au nyingine, karibu sana kwa wote. Hii sio mara ya kwanza, tunakuwa tunaifanya kila mwaka na tunaifanya kwa sehemu tofauti. Wakati mwingine tunaifanya Warehouse Masaki, mara nyingi tunafanya hapa Breakpoint, mara nyingi tunafanya sehemu tofauti mbalimbali, lakini safari hii tuliamua tufanye hapa Montana, na ndio maana mnaona manager wa Montana yuko na sisi pamoja, ili na yeye apate kujisikia kama Wakongomani ndugu zake. Kwa hiyo hatuna maneno mengi ya kusema, tunaomba wote wote wote, sababu tutakuwa na mabendi ambayo itatupatia burudani. Nafikiri wote tunajua Christian Bella atakuwepo, Nyoshi El Saadat atakuwepo, Eliston Alivo atakuwepo na wanamuziki wengine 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 watakuwepo siku hiyo. Kwa hiyo itakuwa burudani nzuri nzuri sana, tena kubwa zaidi. Hatuna mengi ya kusema, tunashukuru na kuipigia asante sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamshukuru mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan President kwa sababu anatulinda, yeye ni mama. Tuko Tanzania hapa, tuko na uhuru mkubwa sana, tunajisikia kama tuko nyumbani kwa sababu ya uongozi wake na uongozi wa Tanzania siku zote. Tunamshukuru sana. Tunampigia asante na rais wetu wa Jamhuri ya Kongo ya Kidemokrasia, Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ule ni baba yetu katika madiaspora yote, anaijali kama anatujali na sisi hapa tukiwa Tanzania. Anajua kama hiyo siku tutakuwa naye pamoja hata akiwa mbali, lakini kwa akili yake na roho yake anajua kama watoto wangu wako pale wanasherekea siku hiyo. Tunamshukuru na balozi wetu Excellence Jean-Pierre Masala, anatunga mkono na anatupatia ile authorization ya kufanya sherehe yetu, ikibali ya kufanya sherehe yetu hii kwa nia njema. Na tutakuwa pamoja na mabalozi, na balozi wetu atakuwepo na qu'est-ce qu'on appelle ba diplomate, eh? Ba diplomate, mabalozi wadogo watakuwepo. Tutakuwa pamoja na serikali, eh?
Na viongozi wa serikali.
Viongozi wa serikali ya Tanzania watakuwepo, kama tunakuwa tunashirikiana nao kila siku, tuko pamoja. Ndio hiyo, na nyinyi waandishi wa habari tunawakaribisheni siku hiyo, msikose. Kwa siku ya leo sina mengi ya kusema, na washukuru sana Wakongomani waje kwa wingi, Watanzania waje kwa wingi, tusherekee wote kwa pamoja. Asanteni sana. Pale asante, asante bwana mwandishi wa habari Frido. Nadhani miaka yote nafanya kile kitu, na kwa napatia kipaumbele sana wanamuziki wa Kitanzania wote wanakuwa wanafanya. Ukienda wakina Twanga Pepeta, wakina Tukuyu, wakina Muumini, wengi wa Kitanzania nakuwa nawatia kwenye orodha ya kufanya kitu hiyo. Lakini hii kitu tunafanya leo, wale kwa nini leo tunawatia kidogo pembeni? Kwa sababu wao wanakuwa nawalipa kashe. Mtanzania hawezi kuja kupiga bila kumlipa. Budget ya safari iko kidogo na tofauti kidogo, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo inaingiliana. Sasa Mkongo halipwe, yeye ni uhuru wake, ni sherehe yake, anakuja anapiga, anafurahisha jamii. Ndio maana Wakongo wanafanya kitu kama hicho. Kwa sababu tunawataka, lakini wao wanataka walipwe fee zao. Kwenye budget fee zao hazipo, Lakini tuko nao pamoja siku zote. Yeah.
Ukigusia hapo Christian Bella, tunafahamu Christian Bella Obama amepewa uraia wa Tanzania. Sasa sijajua mnamwekaje hapo, bado mnamkupatia kama wa kwenu tena ama anasema mnakupatia kama kwa namna nzuri tu, yani bado anakupatiwa kama ni msanii wa huko ama
Au mimi nimjibu.
Wewe unaweza mjibu.
bado mko naye tena? Uzuri meneja yake yuko hapo Kigoloni.
Yeah.
Christian Bella ni Mtanzania kwa sasa hivi, lakini tuko naye kwa sababu bado hajapata kabila lake, iko kwenye kutafuta kabila. Kisha kupata kabila lake tutamwachia.
Yeah. Mr. John, nafikiri labda kwenye mtandao haufuatilie sana. Watu wenye maproducer wakubwa, inatakiwa maproducer wakubwa wenyewe wanaleta wale wasanii, sababu gharama yao ni kubwa sana. Kipindi cha nyuma tulikuwa na Klaus. Klaus akataka awe na partner. Partner leo nimpata ni peke yangu mimi hapa. Kama ulikuwa unasikia wakina Wera wanakuja, wakina Kofi wanakuja, wakina Ferre Gola wanakuja, nilikuwa na produce mimi. Na juzi Kofi amekuja hapa kufuatana na Royal Tour ya Mama Samia, nimemleta mimi. Sijui kama ulikuwa na taarifa hiyo. Na kesho kutwa hapa Werrason naye kwa anakuja tena, nimemleta tena. Labda kwenye mitandao ya jamii au yapata kuipata taarifa. Kila siku Wera mwenyewe anaongea, nakuja Tanzania. Novemba tuko naye, Novemba tutakuwa naye hapa ya mwaka huu. Werrason analetwa.
Kwa hiyo umepata taarifa ya awali kabla ya muda wake. Kwa hiyo pia kwa sababu mwenyekiti aishasema Werrason anakuja Tanzania, nafikiri watu ambao wanafuata mitandao wanasikia hata tarehe 4 Julai ana show Ufaransa na ataisema kwenye show kwamba anakuja Tanzania Novemba.
Brussels. Unaona sio Brussels. Ubelgiji.
Ubelgiji ataitangaza pia kwamba anakuja Tanzania. Kwa hiyo tukae tayari Kumpokea mwezi wa 11.
Kumpokea.
Asanteni sana. John.
Asante sana kwa ulizo yako. Ulizo yako nataka nikujibu kwa volet mbili, eh? Deux volets tuseme.
Option mbili.
Ya, kitu ya kwanza, jibu ya kwanza ya kisiasa. Kisiasa sisi hatuwezi kujibu kisiasa. Anatakiwa kujibu kisiasa, labda kungekuwa umoja wa ubalozini hapa angekujibu. Kufuatana na masuala ya vita nini nini, sisi ile hatuhusike kabisa. Masuala ya kutreat vibaya madereva ile tunaifanyia kazi sisi. Na tuko tunashirikiana na ubalozi, tunashirikiana na serikali ya Tanzania nayo kutaka kufuta ile kitu, kwa sababu sisi tuko kitu hiki, wote tuko wandugu. Hatuwezi kutendana ubaya hata siku moja. Sisi tuko vizuri hapa na Tanzania lazima wakienda Kongo wanatakiwa wawatreti vizuri kama tulivyo sisi hapa. Ila hatukubali kitu kama hicho. Nafikiri ile kitu ishapata solution. Sijui kama bado ngona isikia ile kelele tena. Nafikiri imeisha hiyo. Tushapata solution tayari.